Vikwazo vitakavyovuruga ndoa yenu, jilinde na kila vikwazo vitakavyovuruga ndoa yenu. Maisha ni hakukosi vikwazo, kutii neno la Mungu ni bora, kutii neno la Mungu ni bora.
Angalia jina lako hapa. Ndio hili hapa. Weka hapa.
Tena vivyo hivyo, dada uwe macho sana, tena vivyo hivyo, dada uwe macho sana, kutii na kuyaheshimu maongozi ya mumeo, e dada, kutii na kuyaheshimu maongozi ya mumeo, e dada, maisha ni hakukosi vikwazo, kutii neno la Mungu ni bora, maisha ni hakukosi vikwazo, kutii neno la Mungu ni bora, maisha ni hakukosi.
Weka saini hiyo.
Amen. Haleluya. Haleluya kanisa. Makofi, makofi, makofi na shangwe. Makofi na shangwe. Basi tunamshukuru Bwana Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa kazi. Ametuleta kwa ajili ya sherehe ya leo
He has brought us because of this ceremony today
au kwa ajili ya harusi ya leo.
or for today's wedding.
Ni jambo la kutia moyo sana
It's a thing that is so encouraging
kuendeleza kazi ambayo alianza mtumishi wa Mungu,
to continue with the work that the servant of God began,
baba wetu wa imani aliyepigana sana ili tuone maendeleo tulionayo leo.
our founder of faith, who really fought so that we can see the progress that we have today.
Haya yote yalifanyika kwa ajili ya maombi yake,
All this was happening because of his prayers, because he obeyed God and loved God
maana alitii Mungu, akapenda Mungu, akashika agizo la Mungu, akafurahia.
and did the command of God, and he was so happy.
Leo tunayaona,
Today we are seeing it.
tunaona mambo makubwa kama haya,
We see such great things
na mambo kama haya
and such things
ambayo tayari yako mbele yetu
that are just before us.
ni mafunzo ya watu wawili.
It's a teachings for two people.
Sisi tumekuwa mashahidi kuja kushiriki na kuiona,
We are just witnesses to come and partake and see it.
lakini hawa watu wawili hawa
But these two people,
wao watapewa maonyo
they'll be given warnings
na watapewa maarifa.
and they'll be given the prudence.
Maana pasipo maarifa unaweza kuja kuona ndoa yako inakuwa na shida.
Because without the prudence, you can come and see your marriage has some issues.
Ndio maana Mungu anakuleta siku ya leo
That's why God brings you on such a day so that you're given the know-how with the man of God.
ili upewe maarifa na mtu wa Mungu. Maarifa haya ukienda nayo
So if you go with this knowledge and you take it
ukaushika vizuri, ukatembea naye vizuri, utaona kulea nyumba si shida,
and walk with it, you'll see taking care of the house is not a problem
maana umepewa maarifa
because you've been given the prudence and you've been given the warnings.
na umepewa maonyo. Muna bahati sana ndugu zangu, tena ni jambo la kupendeza uletwe mbele ya mtu wa Mungu
So you're very lucky. And it's a very pleasing thing to be brought before the man of God and you're given the prudence that wherever you're going to, whatever you will see, you have already been taught here.
upewe maarifa kwamba huko uendako lolote utakaloliona huwa tayari umefundishwa hapo. Lolote utakutana nalo umefundishwa hapo.
Whatever you will meet, you have already been taught here.
Maonyo na maarifa.
The warnings and the know-how.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio sababu utaona watu wote hawa
That's why you'll see all these people,
wamekuja wanaangalia, wao ni mashahidi.
they have come to see and witness, so that they are witnesses.
Je, ulipewa maarifa gani?
Which prudence were you given?
Maana Biblia inasema kaa naye kwa maarifa,
Because the Bible says that you dwell with her in knowledge, and you don't have the knowledge once you come out of.
na hiyo maarifa unatoka kule huna. Sasa ukija mbele ya Mungu,
So when you come before God,
anatumia mtumishi wake, anakupa maarifa.
He uses His servant and gives you the knowledge.
Ukaenda ukaiacha, utakuwa na mashauri mengi
If you go and forsake it, you are going to have a lot of counsels,
ambaye hata mwisho utaona haifui dafu.
and at long last, it will not come to be.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuliyaona sisi, hatukupewa maarifa, ni kurukia tu msichana wa watu
We saw it. We were not given the knowledge. We just eloped and take a girl.
na kuchukua. Basi unaenda unafika mahali
So you go and reach a point,
hata huo uwezo huna,
you don't even have the strength.
huyo mke anakuwa mzigo kwako, unaanza vita yasiyoeleweka.
So the wife becomes a burden to you. You now begin fighting something that can't even be understood.
Lakini mbele za mtu wa Mungu
So it pleases the man of God.
kuna kupewa maarifa.
There is being given the knowledge.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndiyo alipewa baba wetu mwanzilishi,
That's what our founder father was given.
watu wapewe maarifa.
People to be given the knowledge.
Kwa hivyo ikifika siku kama ya leo,
So if such a day comes,
Maarifa utakayopewa hapa ni muhimu sana.
The knowledge that you'll be given here is very important.
Ni muhimu sana.
It's very important.
Ni muhimu sana.
It's very important.
Neno maarifa na maonyo.
The word knowledge and warnings.
Maarifa na maonyo.
Knowledge and warnings.
Yuaja, Mungu ametayarisha mtu wake
He comes. God has already prepared his man that will lead you and teach you and warn you.
atakayeongoza wewe, akufundishe wewe, akuonye wewe, mwisho akupe maarifa, tena akuombee.
At long last, he'll give you the knowledge and then he prays for you.
Sasa hata ukitoka hapa unatoka mtu aliyejaa maarifa.
So once you leave here, you come when you're filled with knowledge.
Tumeyaona, ndio maana tunashuhudia.
We have seen it, that's why we are testifying it.
Maana tulikuja pewa maarifa baadaye, baada ya kukoseka koseka, kulaumiana, kudharauliana, tukaja tukapewa maarifa.
Because we were given the knowledge later on, after having some crooked ways with us and blaming one another and despising one another. And then we came and we were given the knowledge.
Hayo maarifa ndio tunaishi nayo.
That's the knowledge that we are living with right now.
Ndio maana hatupigani, hatukunjani ngumi, hatulaumiani, kwa sababu ulipewa maarifa.
That's why we are no longer fighting. We are no longer feasting one another. We don't blame one another because we were given the knowledge.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hatuna budi kufikia hapo,
We don't have to get there.
lakini tufungue kwa maombi ili huyo aliyepewa maarifa
But let's open with a word of prayer. So the one who was given the knowledge
awape nyinyi maarifa vile mtakavyoenda.
to also give you the knowledge, how you will be going.
Kwa hivyo ningeomba tuweze kufunga macho
So I ask you, let's close our eyes
nami niombe.
and I will pray.
Baba Mungu wa missionary, ninakushukuru kwa sababu Bwana umekusanya umati huu wote, umeuleta mahali hapa. Nami nina hakika Mungu, wewe ni mfalme wa amani. Baba, jalia kile uliyemleta Bwana, jalia kile uliyemleta, kamtie nguvu Bwana wa kusikiliza maarifa na maonyo, ewe Mungu. Maana nina hakika mwana wa Mungu, utakapolitenda jambo kama hilo mioyoni mwa watu, Mungu, nina hakika jina lako litatukuka sana, Mungu wa missionary. Ndiyo sababu mwana wa Mungu tumefika mbele za mtumishi wako. Baba, nakusihi Mungu wa mwanzilishi, ibada tayari liko mikononi mwako, nami nakusihi Baba wa mbinguni ukalifungue Bwana, ili yale yatakayonenwa yawe na maisha mazuri mioyoni mwa watu, waweze kuzingatia Bwana, waweze Baba kulipokea Bwana, waweze kutia moyo Bwana. Sante kwa sababu Mungu unaenda kutenda na unaenda kutimiza Baba, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Sante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So be settled wherever you are.
Yuaja sasa hivi ambaye amepewa neno ya kutia maarifa na maonyo.
So the man of God is coming that has been given the word to give you knowledge and the warnings.
Karibu Mzee Sia, karibu kwa wakati huu uweze ukatuongoze.
Welcome. Welcome this time so that you can lead us.
Karibu sana baba.
Welcome so much.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ni shukurani kubwa
It's great gratitude
kwa Mungu wa mama mwanzilishi
to God of our founder
kutuleta tena
for bringing us once again to be witnesses.
kuwa mashahidi. Vijana huyu, msichana huyu, kwa uvumilivu wao,
This young man and this girl, with their perseverance,
kwanza kuheshimu wazazi wao,
first after honoring their parents and honoring the church and honoring God as well, until they got to this point to go openly.
kuheshimu kanisa, kuheshimu Mungu, mpaka kufikia wakati wa kwenda hadharani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati wa kwenda hadharani kila mtu anaona,
To go openly when everyone is seeing it.
maana hii ni ahadi ya Mungu.
Because this is the promise of God.
Naomba utusomee kitabu cha Mwanzo,
Read for us Genesis.
Mwanzo 2:18 mpaka 22.
Genesis chapter 2, verse 18 through 22.
Hii ni ahadi ya Mungu.
This is the promise of God.
Mungu ndiye aliyesema na haiwezi kuondoka,
It's God who said, and it cannot go without coming to pass.
inaendelea hivyo hivyo tu.
It will go on.
Tusomee.
Read for us.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai, jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
And the Lord God said, "It is not good that the man should be alone. I will make him an helpmate for him." And out of the ground the Lord God formed every beast of the field and every fowl of the air, and brought them unto Adam to see what he would call them. And whatsoever Adam called every living creature, that was the name thereof. And Adam gave names to all cattle, and to the fowl of the air, and to every beast of the field. But for Adam there was not found the helpmeet for him. And the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam, and he slept. And he took one of his ribs and closed up the flesh instead thereof. And the rib which the Lord God had taken from man made he a woman and brought unto the man.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu alisema si vyema
God said, it's not right
huyo mtu awe peke yake,
for man to be alone.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye.
I will make a helpmate that is likewise to him.
Mahali hapo panaonekana pana maneno mengi hapo,
It seems we have so many things here.
lakini lile la muhimu zaidi hapo, si vyema huyo mtu awe peke yake.
But the most important thing, it's not right for this man to be alone.
Sasa mtu akisha kuoa na kuolewa, kitu kinacholindwa hapo, kusije neno la kumfanya huyu mtu arudi kuwa peke yake tena,
So when one marries and married off, what is being protected? Lest a thing comes that to make this other person to go back to be alone once again.
maana Mungu alisema si vizuri
Because God said it is not well.
kusije mapigano, kusije neno la kuchukiana, kusije neno la mafarakano litakaloweza kuregesha lile neno,
Let there be no fights. Let there be no hatred. Let there be no confusion in between you that will bring back the word
si vema.
not right.
Mungu alisema hicho kitu si kizuri.
God said that thing is not good.
Sasa mnapoenda, mnaenda kulinda kitu hiki.
So once you go, you're going to protect this thing.
Mimi nilioa sijaokoka, na mke wangu alinipata nikiwa ni mwanamchezo, namaliza mwaka mmoja.
I married when I wasn't saved, and my wife, a wrestler, for a whole year.
Ninamaliza mwaka mmoja sasa. Hiyo ilikuwa ni 80.
That was in the 80s.
Nilianza Januari na nikaoa mwezi wa 11.
I began in January, and I married in the month of November.
Hivyo ilikuwa ile michezo naelekea kumaliza mwaka.
So I was wrestling for almost a whole year.
Kwa hivyo akakuta mtu ambaye karibu mchana mzima
So he found one, at least the whole afternoon, I'm always practicing back at home.
mimi niko kwa mazoezi hapo nyumbani kwetu, niko kwa mazoezi.
I'm practicing, and she asks me, "Are you too tired?"
Ananiuliza, wewe huchoki? Namwambia ndivyo inavyotakikana hivi, ili miili yetu iwe na mabadiliko, ikae tofauti na vile ilivyokuwa zamani.
I tell her, that's how it's supposed to be, so that our bodies can have changes, so that they can be different from the way they were.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi sijaokoka na mke wangu hajaokoka, sote ni mataifa.
I'm not yet saved, and my wife is also not saved. We were all Gentiles.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi akawa mtu wa kuniangalia tu, mtu wa kuniangalia tu kutoka hiyo 80, 81, 82 mpaka nikaokoka 83.
So she was just looking at me. One who looks at me from the 80s, 81, 82s, until I was saved in 1983.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unaona ili neno hili limeniokoa sana,
So you see, this word has really saved me.
kwa sababu kukitaka kuja neno la vita
Because when a word comes, an issue that causes fights, for us to not agree,
nikosane na yeye, sasa kuna kuja ukumbusho, nakumbushwa mara moja, Haya sasa huyu uanze kupigana na yeye.
then there's a remembrance that comes. I'm reminded. Now you see, now you start fighting with her.
Sasa anaweza kukufanya ukafungwa maisha.
She'll make you be imprisoned for life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu hawezi kupigana na wewe.
She cannot fight with you.
Basi nasikia ule moyo unakuja huruma,
So I feel my heart, there is a lot of sorrowness that comes to be pitiful, and all the fights go.
kumhurumia, vile vita vinaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nimekaa na yeye, ni mtaifa, nalewa, navuta sigara, navuta miti mikavu hii, lakini hakuna siku nilinyosha mkono wangu
So I'm seated with her. She's a heathen. I'm drinking. I smoke cigarettes. I smoke every kind of thing. But there's no day I stretch my hand to slap my wife.
nikampiga kofi dada. Hakuna siku hata moja.
There is no day.
Ijapokuwa nilikuwa ni kipindi ambacho kinaweza kufanya hilo neno likawa rahisi,
Even though it was a moment that can make me do that thing so easily.
lakini kila nikijaribu kukasirika, sasa nakumbushwa ile michezo inafaa nyinyi wanaume.
But every time I try to get angry, I'm made to remember the fights.
Haya sasa, huyu mama mzima huyu,
It's for the men and not for the women.
si utaenda kufungwa watu ufe huko?
Will you not be imprisoned and die?
Vile vita vinaisha.
And all the fights go.
Nikakaa hivyo miaka 4, mwaka wa 5 nikaokoka.
So I stayed that way for 4 years. On the fifth year, I was saved.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile vita na zile chuki zikatiwa kwa kaburi la sahau.
All the fights and all the hatred were all forgotten.
Mambo ya kupigana,
Things or issues of fighting.
mambo ya kuona mke mtu wa kupiga, ni wa kufanya maneno mabaya.
To see that a wife should be beaten up and you should do evil things to her.
Mungu akafunika hiyo kitu,
God covered all that.
na nimekaa naye muda huo wote
And I've stayed with that for all those years.
kwa miaka ile ambayo sijaokoka.
For all those years that I wasn't saved, there was no day
Hakuna hata siku moja niliweza kutoa mkono wangu huu nikampiga kofi yeye.
I took my hand and slapped her. No.
Hata siku moja.
Not even a day.
Naogopa hasira zinaweza kuja kwa wingi,
I used to fear I can get so angry and then
alafu utaenda kukaa mahali ambapo unakaa kwa lazima.
you're going to stay in a place that you'll be forced to.
Basi likawa hilo linaniokoa tena, likawa hilo linaniokoa, likawa hilo linaniokoa tena.
So that was the thing that was saving me. That was saving me. That was saving me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mtu anapoolewa na kuoa, kitu cha kwanza analinda hili neno hili.
So when one is married and married off, the first thing, they protect this word and keep this word.
Mungu alisema si vyema
God said it's not good
huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye.
for the man to be alone. I will make him a helpmate that is resembling him.
Sasa unalinda kila wakati neno si vyema, unalinda kila wakati neno si vyema huyo mtu awe peke yake.
So you keep that word. The word, it's not good. You keep it all the time. The word, it's not good for this man to be alone.
Sasa ukisikia upendo unafundishwa,
So if you see love is being taught, and love is being taught, it means keeping this word so that it doesn't bring back the word.
upendo unafundishwa, maanake ni kulinda hili neno, lisirudishe hili neno kuwako. Maana Mungu alisema si vizuri,
Because God said it's not good.
vizuri naye awe na mwenzake.
Good, he should have a helpmate.
Sasa ukija maneno ya chuki yataleta mafarakano, yataleta vita.
So if hatred comes into you, it's one will bring a lot of wrangles and fights.
Hayo ndio yanaweza kusababisha lile neno si vyema tena likarudi kuwa vyema tena.
This is what can cause the word it's not good, so that it's now good.
Mwisho atakukimbia yule mwanamke, ataenda kwao, hatataka kusikia sauti yako.
At long last, the wife will go away, I'll go back to her home, and she'll not want to hear your voice.
Bwana Yesu asifiwe sana, wala kukuona hata hiyo sura yako.
Amen. Or to even see your face.
Haleluya!
Hallelujah.
Umevunja agizo la Mungu, umevunja agizo la Mungu.
You have broken the law and command of God. You've broken the command of God.
Vile mlivyopendana, mkaamua kupatana, mkaamua kushikana, enendeni mkakae namna hiyo.
The way you loved one another, and you agreed, and you came together, go and stay in that way.
Na kama kuna zuka neno ambalo linaweza kuleta ile mtengano sasa.
And if anything comes up that can bring the separation, amen,
Bwana Yesu asifiwe sana. Wahubiri wawe mbele yenu,
the preachers should be before you,
umo akilini mwenu humu.
in your mind.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usitumie uwezo wako, mamlaka yako, nguvu zako,
Do not use your own strength, your own dominion or power or your strength,
ukasema si kila neno unapeleka kwa mhubiri.
and you say it's not everything that you take to the preachers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kila neno unapeleka kwa mhubiri.
It's not every issue that you take to the preacher.
Wale wamewekwa kukusaidia mahali ambapo wewe huwezi, wakwambie pita na hapa.
Those who have been put to help you where you cannot be able to, and tell you to pass through this way.
Mahali ambapo wewe huwezi, wanakwambia pita na hapa na utaona mwanga.
Where you cannot be able to, they'll tell you to pass through this way, and you'll see light.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wahubiri Mwaweke mbele katika kuishi kwenu.
The preachers. They should be before in your living.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwaweke mbele kwamba hao ni msaada kwa maisha yenu,
They should be beforehand. That these people, they are of great assistance in your life.
kwa yale ambayo yanataka kuwafarakanisha, kwa yale ambayo yanataka kuwatenganisha, hao ni msaada kwenu, muwaweke mbele yenu.
With whatever will bring separation, whatever will bring wrangles, they should be your help. They should be before.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtaona hata kama kugombana kumekuja, lakini kuna urahisi wa kunyamaza,
You'll see even though wrangles come in, but there is some easiness in being quiet because you know there's somewhere to go.
maana una mahali pa kwenda. Hekima iliwekwa pale, utafundishwa, utaonywa.
The knowledge was put there, you're taught, you'll be warned.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utaona umerudi tena katika laini.
You'll see you've gone back to the way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utaona umerudi tena katika laini, hamtaendelea tena kugombana.
You'll see you've gone back in the way. You'll not go on arguing.
Hilo ni jambo ambalo ulilinde sana katika yale yote unaona yamesomwa pale, ni mengi yenyewe hayo, lakini yote nalenga hili neno.
That is a thing that you should really keep. In all that you see have been read, there are so many, but all these are aiming at this word.
Mungu alisema si vyema huyu mtu awe peke yake.
God said it's not good for this man to be alone.
Kwa hivyo chochote ambacho kinaweza kuleta tena lile lionekane vyema,
So everything that can bring that it should be seen to be good and it's not good, you should protect yourself.
unajilinda na hilo neno, unajilinda na hilo neno.
And you should protect yourself from that.
Ukiona neno hilo huliwezi, kimbia kwa mhubiri, ukamweleze, ukamwambie, yeye atakusaidia,
If you see you're not unable to do that, you should go to the preachers and explain it and tell it. They will help you.
atakusaidia ili pale ambapo shetani anataka kuweza napo
They will help you. So that where the devil wants to overcome you with, he can be overcome.
ashindwe yeye. Maana alishindwa kitambo, lakini hatubu yeye,
He was overcome a long time ago, but he doesn't repent.
yeye hatubu.
He doesn't repent.
Anajua kabisa Mungu yuko na hataki haya,
He knows that God is there and he doesn't want this.
na yeye hatishiki na hayo.
And he's never threatened with all that.
Anakuangalia,
He'll look at you
anaona umenyamaza, anakuja kujaribu.
and say, see you, you're quiet. And he'll come and try you.
Huyo mtu amekataa hili neno,
Has this person refused this word?
alienda tu akaungama, lakini hajalikataa.
Or he has just gone to repent it, but he has not rejected it.
Akitaka kujua hujalikataa, ataona linakuvuta tena.
If he wants to know you've not accepted it, he'll see you're being drawn once again.
Anapokujaribu ataona linakuvuta tena.
When he tries you, you'll be drawn to it.
Anajua ulikubali tu, lakini hujalikataa.
And he knows that you just accepted, but you've not rejected it.
Anakuandama tena na hilo, anakuandama tena na hilo, lakini akiona umelikataa
Then he'll just come to you once again and come to you with the same word. But if he sees that you've rejected it, then he'll call you a fool.
anakuita mjinga, huyo anakuacha.
Then he leaves you all alone.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mkapendane,
So go love one another.
muwe wa haraka wa kusameheana kosa lolote linapotokea,
You should be fast to forgive one another. Every wrong that happens, you should be easy to forgive one another.
muwe na wepesi wa kusameheana, maana mwanadamu yoyote yule anaweza kukosea.
Because every man can go wrong.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanadamu yoyote yule anaweza kukosea, muwe na ule wepesi wa kusameheana.
Any man, they can make a mistake. You should be easy to forgive.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wepesi wa kusameheana.
Very easy to forgive.
Mimi nimeshukuru sana kwa sababu ule muda wote miaka 5,
I really thank, because for all those 5 years,
miaka 3 na nusu
3.5 years,
nimekaa na dada huyu,
I've stayed with my wife.
si waongofu,
We were not saved,
lakini hatukupigana.
but we didn't fight.
Hatukupigana
We never fought.
hata kidogo,
Not at any one given time.
mpaka tukaokoka.
Until we got saved.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka tukaokoka.
Until we got saved.
Nikiona neno linataka kunizidi, nakimbia kwa wahubiri.
When I see something is superseding me, then I go to the preachers.
Nikiona neno linataka kunizidi, nakimbia kwa wahubiri, nasaidika.
If there's something superseding me, I go to the preachers and I'm helped and assisted.
Nimekaa na maisha hayo
I've stayed with that kind of life to date.
mpaka saa hii. Nikiona neno linataka kunishinda, na atapeleka mahali likashindwe hilo.
When I see something is overcoming me, and then I take it so that it's overcome.
Nikaona kuna neno linataka kunishinda, nalipeleka mahali likashindwe hilo.
And I see there's a word that is overcoming me, I take it so that it's overcome.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee kitabu cha Petro wa kwanza.
Let's read the book of 1 Peter.
Tusomee Petro wa kwanza mlango wa 3 2 mpaka 1 mpaka 2.
1 Peter chapter 3, verse 1 through 3.
Mlango wa 3 kifungu cha kwanza
Chapter 3, verse 1 through 2.
mpaka 2.
Kadhalika ninyi wake Watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu.
Likewise, ye wives, be in subjection to your own husbands, that if any obey not the word, they also may without the word be won by the conversation of the wives, while they behold your chaste conversation coupled with fear.
Anasema, enyi wake,
He says, ye wives,
watiini waume zenu,
be in subjection to your husbands, so that if there is a word, if there is a word
ili kusudi ikiwa neno liko neno la kufanya msiwe na amani,
that will make you not have peace,
watu wakiangalia mwenendo mlionao, tabia mlizo nazo, wavutwa na ule mwenendo ule.
when people look at it, the ways that you've got, the manner of life you've got, they are one with that manner.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwenendo, mwenendo, mvutwe na ule mwenendo ule,
The manner, their ways. You are drawn with the ways.
maana wakiangalia huko nyumbani, wao wanapigana kila siku, wanatukanana kila siku, ni makelele kila siku, na mbona ninyi mnakaa na amani, mnatembea na amani?
Because if they look back home, they are fighting every day. They are insulting one another and shouting. And why are you staying in peace? You walk peacefully.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mnatembea na amani, mnakaa na amani.
You walk peacefully. You stay peacefully.
Sasa wakitazama ule mwenendo wenu ule, wavutwe na mwenendo wao.
So if they look at your ways, they are drawn with those ways.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakiutazama mwenendo wao ni safi na wahofu.
When they look, their ways that are pure and of fear.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Enyi wake, watiini bwana zenu.
Ye wives, you should be submissive to your husbands.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutii maana ni kusikia.
Obeying means listening.
Kutii maana ni kusikia.
Obeying means listening.
Wasikieni wale walio bwana zenu.
You should listen to your husbands.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili kama kuna wengine wasioamini sasa,
So if there are those who don't believe, they are drawn by the ways of their wives without the word.
wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi
When they look at your chaste conversations and of fear.
na wahofu, wakiutazama mwenendo wenu wa hofu,
When they look your ways of fear,
wafanye wao nao kuvutwa kuja kanisani,
and it will also make them to be drawn to come to church.
mara ule mwenendo wenu ule kwanza ni safi tena wa hofu.
Because your ways, first of all, it's pure and it's of fear.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakiwa kule nyumbani wao ni makelele tu, ni makelele tu, ni makelele tu.
Amen. And as they are back home, they are full of shouting and shouting and a lot of noise.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kiwa kule nyumbani ni makelele tu.
When they're back home, it's noisy.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ule mwenendo wenu ule unaweza ukawavuta hawa wakaona heri kwa Yesu,
Now then, your ways, it can draw these people and they see blessedness in Jesus.
wakaona heri kwa Yesu, maana wameoana kweli, lakini nyumbani ni vita tu.
And they say it's blessed being in Jesus because they're really married, but they're full of fights back home.
Kila mtu anajitegemeza mwenyewe,
Everyone feels they're right.
kila mtu anajitegemeza mwenyewe,
Everyone feels that they're right.
hataki maagizo ya mwenzake.
They don't want the command of another.
Kila mtu ana ufahamu wake.
Everyone has their own knowledge.
Ndio mara ni vita, mara watu wamepigana, mara watu wanapiga kelele.
That's why we have fights. Or they are sometimes fighting, or they are shouting here and there.
Ni kwa sababu ile neno kusikia
It's because the word listening, it doesn't work with them.
halifanyi kazi kwao, na ni agizo la Mungu hilo, limefanya kuagizwa
And it's a command of God. And it has been commanded to a woman.
kwa mwanamke amsikie mmewe, na mwanamume naye aliagizwa naye apende mkewe na kujitoa kwake.
They should be submissive to the husband. And the husband, he was also commanded to love the wife and to give himself to the wife.
Sasa kila mtu lazima afuate lile neno aliloagizwa na Mungu alifanya,
So everyone, they should follow the word that they were commanded by God to do it.
ndipo amani iweko.
That's when peace will come in.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndipo amani iweko
That's when peace will come in.
atakapofuata yale aliyoagizwa na huyo Yesu.
Once they pursue it, whatever they were commanded by Jesus.
Mke aliagizwa yake, mume naye akaagizwa yake.
The wife was commanded. The husband was also commanded.
Sasa wakiwa pamoja, kila mtu anatunza agizo lile Mungu alimpa.
So once they're together, everyone keeps the command that God gave them.
Maana ukimsikia mumeo, yeye anapata uhuru wa kukupenda bila kugharamika.
If you listen to your husband, he'll have the freedom to love you without any cost.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukimsikia mumeo kwa yale akwambiayo, kwa yale akuagizayo, yeye naye lile pendo aliloagizwa na Mungu haliwi gumu kulifanya kwako.
Once you listen to your husband, with whatever he tells you, with whatever he commands you, he also, the love that he was commanded by God, it will not be difficult for him to do it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Linakuwa rahisi,
It's very easy.
haliwi gumu,
It's never hard.
haliwi gumu, kwa sababu wewe unatii maneno Mungu aliyokuagiza.
It's never too difficult. Because you are obeying and being submissive. Whatever God commanded you, and him also, God will make him to love you willingly, not being forced.
Huyu naye Mungu atamfanya akupende tena kwa hiari, si kwa kulazimika. Hata lazimika.
He'll not be forced to.
Utaona anakuletea hiki, anakufanyia hiki, anakufanyia hiki, anakufanyia hiki, anakutendea hiki.
You'll see he brings you this and does this to you and does that to you and does this to you and brings this to you.
Maana ule upendo alionao haujalazimika, una hiari, kwa sababu wewe nawe una hiari ya kumsikia kila akuagizalo unalifanya na uhuru.
Because the love that he's got, it has not been forced. It's willingly. Because you also, you have the willingness to be submissive. Whatever he commands you, you do it willingly.
Kila akuagizalo unalifanya na uhuru.
Whatever he asks you, you do it.
Kila akuagizalo unalifanya na uhuru.
Whatever he commands you, you do it with a lot of freedom.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kukupenda halazimiki, yeye naye anakupenda kwa hiari.
So loving you, he's never forced to. He will love you willingly.
Utaona kila mtu anamfanyia mwenzake lile limpasalo.
You'll see everyone will do whatever they ought to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anamfanyia mwenzake lile limpasalo.
They do to another whatever they ought to do.
Vita havitaonekana karibu.
Fights will no longer be seen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Havitaonekana karibu.
Fights will not be seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo vita havitaonekana karibu, vitakaa mbali na hao watu,
So the fights will not be around you. They'll be so far away from you people because there is no reason to bring the fights near you.
kwa sababu hakuna ile sababu ya kuleta hivyo vita karibu. Akakosa kusikia huyu, hiyo ingekuwa sababu ya vita hivi vije karibu,
If the wife doesn't listen, then it will be a reason with the fights to come near you,
maana itamfanya yule akose kupenda,
because it will make the husband not to love.
na ni mmoja amekosea,
And it's one who has wronged
ameambukiza yule mwenzake.
and has made the other do the same thing.
Sasa kila mtu anaona ni mkweli, kila mtu anavaa haki.
So everyone, they see their right. Everyone feels that they're righteous.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu anavaa haki, na Biblia inasema mmoja wenu akiwa mwenye haki, Mungu ataokoa hiyo nyumba.
Everyone feels they're righteous. And the Bible says, one of you, when he's righteous, God will save the house.
Lakini nyote mkiwa wenye haki,
But if you're all righteous,
sasa kuokolewa hapo inakuwa ni vigumu,
so being saved becomes very difficult.
mpaka mmoja ajione yeye hana haki, anastahili kunyenyekea.
It's until one of you feels that they don't have the right, they deserve to humble themselves.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utaona Mungu analeta wokovu hapo mahali,
You'll see God bringing salvation in that place.
analeta wokovu hapo mahali,
Bringing salvation at such a place.
analeta wokovu hapo mahali.
Bringing salvation at such a place.
Yule Ibrahimu
Abraham,
alimtuma mtumishi wake kwenda kumchukulia mwanawe mke,
when he sent his servant to go and take a wife for his son,
lakini yule mzee akamwambia, na kama yule mwanamke hatakubali kufuatana na mimi mpaka huku kwako, je, nimrudishe katika nchi unayokaa?
but the man told him, if that woman will not accept to follow me until to your place, should I take her back to the place that you stay?
Akamwambia, ujihadhari, usimregeshe mwanangu.
And he told him, you should be careful and don't bring my son.
Alisema hivyo kwa sababu Mungu mwenyewe alikuja kwake huyo Ibrahimu akamwambia, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende hata nchi itakayokuonyesha mimi, nami nitakubariki huko na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wote wakubarikio, na mtu atakaye kulani nitamlani mimi, na katika wewe jamaa zote za dunia
He said that because God himself came to Abraham and told him, you come out in your land and all your kindred and the house of your father, and go to the land that I gave you, and I'll bless you wherever you'll be and exalt your name, and you'll be a blessing. And I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse him. And in you, all the nations in the world will be blessed.
zitabarikiwa. Hakuambiwa tokeni nyinyi.
He didn't say that you should all come out. No.
Mungu hakusema tokeni nyinyi
God did not say that you should all come out in your nation or land.
katika nchi yenu. Alimwambia toka wewe.
He said, you come out.
Yeye ndiye aliitwa na Mungu
It's him who was called by God
aende nchi asiyoijua.
to go to a land that he did not know.
Toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende hata nchi nitakayokuonyesha mimi,
You shall go out of your land and all your kindred and the house of your father, and go to the land that I will show you, and I will bless you wherever you'll be and exalt your name, and you'll be a blessing.
nami nitakubariki huko na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, na mtu atakaye kulani Nimemlani na katika wewe jamaa zote za dunia zitabarikiwa.
I will bless those who bless you, and whoever will curse you, I will also curse him. And in you, all the kindred in the world, they shall be blessed.
Sasa Ibrahimu ndiye aliitwa na Mungu atoke katika nchi yake.
So Abraham, he's the one who was called by God to go out of his land.
Hakuambiwa tokeni nyinyi huko.
He wasn't told, you should all go out of the land.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tokeni huko katika nchi ya Ukaldayo.
You should all go out in all the land.
Alitolewa Ibrahimu, ndiye aliitwa na Mungu aende mahali atakapoonyeshwa na Mungu, alafu Mungu ambariki huko, na akalinda hilo neno sana,
It's only Abraham was called by God to go where God will show him. And then God will bless him. And he kept the word.
akatoka.
And he left.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaenda.
He went.
Sasa Ibrahimu akaishi maisha ya kusikiza sauti ya Mungu, maisha ya kusikiza sauti ya Mungu, maisha ya kusikiza sauti ya Mungu.
So Abraham and stayed a life of hearkening and listening to the word of God, listening to the voice of God. A life of listening to the word of God.
Mungu anamwagiza nini?
What God commands him, what God asks him, what God commands him, what God tells him.
Mungu anamwambia nini? Mungu anamwagiza nini? Mungu anamwambia nini? Maisha yake yote akaishi maisha sikiza sauti ya Mungu na kutunza yale Mungu alimwambia.
All his life, he lived a life of listening to the voice of God and keeping it, whatever God was telling him.
Kusikiza sauti ya Mungu na kutunza yale Mungu alimwambia,
To listen to the word of God and guarding whatever God was telling him.
ndio maisha ya Ibrahimu.
That's the life of Abraham.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kokote alikoenda yeye alikuwa anasikiza Mungu tu, anamwambia nini, alafu anatunza lile neno Mungu alilomwambia maisha yake yote, maisha yake yote, maisha yake yote, maisha yake yote.
Wherever he went to, he used to listen to God. Whatever he tells him, and then he keeps the word, whatever God told him. All his life, all his life, all his life, all his life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaishi maisha ya kusikiza sauti ya Mungu.
And he lived a life of listening to the voice of God.
Kile endako afanye kitu mpaka asikie Mungu amemwambia nini.
Wherever he goes to, he doesn't do anything until he listens what God tells him.
Kile Mungu atakachomwambia anatunza kile kile na anafanya kile kile.
Whatever God tells him, he keeps the same thing and does the same thing.
Chochote Mungu atakachomwambia anatunza kile kile na kufanya kile kile maishani mwake mote mpaka kazeeka.
Whatever God tells him, he keeps it and does it all his life until he got old.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliona, na mimi nimekuwa mzee kweli,
He saw, I'm now old.
na hii ahadi yangu
And this promise,
itakuja ichukuliwa na nani?
who will take the promise?
Akaanza kuona umri unaenda sana.
So he saw that he's really aging.
Hajapinga Mungu, lakini anaona ule umri wake
He has not opposed God, but he's seeing that he's aging.
au unaweza ishia njiani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaja akafuatwa, akaambiwa, angalia huko mbinguni,
So he was followed and told, you should go look up
hesabu hizo nyota
and count all the stars,
kama ukiweza, alafu uende baharini nako kaangalie mchanga wa bahari nao kahesabu ukiweza.
if you'll be able to. And then you go to the sea and look at the sand in the sea, and then you count it if you'll be able to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana uzao wako
Because your family will be like the stars in heaven and like the sand.
utakuwa kama nyota za mbinguni hizo na kama mchanga wa baharini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu mtu huyo alionekana mwaminifu sana,
Because such a person was seen to be faithful.
haendi kando.
He doesn't go contrary.
Lile Mungu atakalomwambia, lile Mungu atakalomwambia anaenda kufanya hilo hilo.
Whatever God tells him, whatever God tells him, he will go and do it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusomee Mwanzo 24
Read for us Genesis chapter 24,
2 mpaka 6.
2 to 6.
Mwanzo 24
Genesis chapter 24, 2 through 6.
2 mpaka 6.
Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtawalia mwanangu mke katika binti za Kanaani ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu, ukatwalie mwanangu Isaka mke. Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka? Ibrahimu akamwambia, ujihadhari, usimrudishe mwanangu huko.
Basi
And Abram said unto his eldest servant of his house that ruled over all that he had, Put, I pray thee, thy hand under my thigh, And I will make thee swear by the Lord, the God of heaven and the God of earth, that thou shalt not take a wife unto my son of the daughters of the Canaanites, among whom I dwell. But thou shalt go unto my country and to my kindred, and take a wife unto my son Isaac. And the servant said unto him, Peradventure the woman will not be willing to follow me unto this land. Must I need bring the son again unto the land from whence thou comest? And Abraham said unto him, Beware that thou bring not my son thither again.
Ni Mungu aliyemwambia, akatoka katika nchi yake akaenda hata nchi aliyomwonyesha, nchi ya Kanani.
It's God who told him. And he went out of his land and went to the land that he was shown, the land of the Canaanites.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nchi ya Kanani.
That's the Canaan.
Na huko huko tena akaambiwa tena,
And he was also told,
usichukue msichana huyu,
don't take a wife.
hawa hawajui Mungu wao.
They do not know God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio ile mtumishi alipokuwa anataka kumweleza
So the servant, when he wanted to explain it,
kama kwa mfano tu, akakataa.
or just an example, he refuses.
Sasa nichukue kale humu?
So should I take?
Akaambiwa ujihadhari,
And he was told to be very careful.
maana yule malaika ambaye mimi natembea mbele zake,
Because the angel that I walk before him,
Mungu yule ambaye mimi natembea mbele zake, atatuma malaika akutangulie, nawe utamtwalia mwanangu mke huko.
the God that I walk with, will send an angel to go before you, and you'll take a wife for my son.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ikafanyika hivyo hivyo, ikafanyika hivyo hivyo.
And it happened. It happened.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mnapokuja pamoja sasa, mmeoana, mmekuja pamoja, kitu mnakilinda ni magombano,
So when you come together, you've been married, you've come together. What you're keeping, it's arguments
kuonyeshana.
to fight.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni magombano, kuonyeshana
Wrangles or showing one another.
kile si kimungu.
That's not godly.
Si kimungu.
It's not godly.
Haleluya.
Hallelujah.
Kile si kimungu.
That is not godly.
Kama ndugu amekosea,
If your husband is wrong, he should be free to ask for forgiveness from the wife.
awe na uhuru wa kuomba msamaha kwa dada. Kama ni dada amekosea, awe na uhuru kuomba msamaha kwa ndugu, kwa kuwa kila mwanadamu anaweza kukosea na ninyi ni mwili mmoja.
If the wife who has wronged, she should be free to ask for forgiveness from the husband. Because every man can go wrong, and you're one flesh.
Kuchukiana ni kana kwamba kukataa mwili wako.
Hatred,
Sasa
it's like there's no...
unapomchukia mmeo, umekataa mwili wako, maana ulitolewa humo humo.
When you hate your husband, then you've rejected your own body because you're taken out from him.
Unapokataa mumeo,
When you reject your husband, you're rejecting your own body because you didn't come out from any other place.
umekataa mwili wako tena, maana hukutoka mahali pengine. Vitu vyote viliumbwa katika ardhi, lakini mwili wa mwanamke
Everything was created, but the flesh of a woman is a rib from the man.
ni mbavu kutoka kwa mwanamume, ikachukuliwa kale nyama na mbavu moja,
It was taken and one rib,
akapewa usingizi ambao hata yale maumivu hakuyasikia,
and he was made to sleep. He didn't even feel any pain.
ikang'olewa tena kufunikwa nyama.
And the rib was taken out and the flesh was taken back.
Sasa ubavu ule ule uchukuliwa ule huo huo tena Mungu akaufanya mwanamke,
So the rib that was taken out, it's the same rib that a woman was made out of and then brought her to Adam.
akamleta kwa Adamu. Ndio imeandikwa huyu mwanamke ni chombo kidhaifu,
That's why it's written, this woman, she's a weak vessel.
maana ni mfupa mmoja tu,
Because it's only one bone.
ni chombo kidhaifu.
She's a very weak vessel.
Umheshimu kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa ahadi ya uzima, ili kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
You should obey her, honor her as a weaker vessel. And like inheritance of the promise of life. Lest your prayers should not be hindered.
Kudharau huyu mwanamke, kudharau huyu mwanamke kunasababisha maombi yenu kutokufika popote,
Despising a woman, despising this woman, it will make your prayers not to reach anywhere
maana unavunja agizo la Mungu.
because you're breaking the promise of God.
Alisema hiki ni chombo kidhaifu hiki,
He said, this is a weak vessel.
kwa hivyo muheshimu,
So you should honor her and love her and honor her just like a weaker vessel.
umpende na kumheshimu kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja
And just like heirs together
ya ahadi ya uzima huu, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
with the promise of life. Lest your prayers are hindered.
Kumdharau mwanamke ni jambo linalosababisha maombi yako yasiende popote pale, hata kwa idari haifiki hapo.
Despising a woman, it's a thing that makes your prayers not to be heard, even on the ceiling, Will not reach.
Utaomba hata ulie hapo, lakini haiendi popote, maana unadharau kitu kinyonge.
You'll pray until you shed tears, but it will not go anywhere because you're despising a very weak vessel.
Mungu alisema hiki ni kitu dhaifu.
God said that this is a very weak vessel.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alisema hiki ni kitu dhaifu, hiki ni kitu kinyonge, ukae naye kwa upendo.
He said this is a very weak vessel. It's a very feeble thing. You should stay with her with love.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. And love her and honoring her, just like a weak vessel.
Umpende na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja ya ahadi ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
And just like heirs with the promise of life. Lest your prayers are hindered.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kusudi kule kuomba kwenu kusizuiliwe.
Lest your prayers should not be hindered.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii ni maagizo ya Mungu, na mtu yeyote anayeoa lazima atunze maagizo haya, atunze maagizo haya.
These are the commands of God, and anyone who is marrying, they should keep these commands and keep these commands.
Ukitaka Mungu awasikie maombi yenu, mnalinda kutokudharauliana,
If you want God to hear you, your prayers, you should keep not despising one another. Not despising one another.
kutokudharauliana, muhesabiane bora.
You esteem each other better.
Kila mtu amhesabu mwenzake bora, kila mtu amhesabu mwenzake bora, kila mtu amhesabu mwenzake bora.
One should esteem the other better. Everyone should esteem the other better. Everyone should esteem the other better.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amhesabu mwenzake bora, ndipo yale mnayoyataka mtayaona yanakuja kwenu.
To esteem the other better. That's when what you are, what you want will come to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtayaona yanakuja kwenu, yale yote muyatakayo utaona Mungu anayaleta kwenu, kwa sababu nyinyi wenyewe mmekubali kwa uaminifu, nyinyi wenyewe mmekubali kwa uaminifu, mmekubali kwa watiifu, mmekubali kupendana, mmekubali kushirikiana kwa kila neno ambalo mnataka kulifanya.
You'll see it coming to you. Whatever you want, you'll see God bringing them to you. Because you yourselves, you've accepted to be faithful. You yourselves, you've accepted to be faithful. You've accepted to be obedient. You've accepted to love one another. You've accepted to fellowship in everything that you want to do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kushirikiana kwa kila neno ambalo mnataka kulifanya, kushirikiana kwa kila neno ambalo mnataka kulifanya.
To fellowship in anything that you want to do. To come together with every word that you want to do.
Na Mungu anafurahishwa sana na jambo hilo.
And God rejoices with such a matter.
Mungu anafurahishwa na jambo hilo, lakaona watu wanataka kukaa pamoja, watu wamekubali kukaa kama kitu kimoja.
God is so happy with such a thing. To see people wanting to come together when people accepted to be one thing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wamekubali, wamekubali, wamekubali kukaa kama kitu kimoja.
They have accepted. They have agreed. They have agreed to come as one flesh.
Mungu anapendezwa na hilo neno.
God is pleased with that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anapendezwa sana na hilo neno.
God is pleased with that matter.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu yeye hakai mbali kwa neno lolote lile.
God is never far away in any word.
Mungu hakai mbali,
God is never far away.
anakaa karibu tu.
He comes near you.
Akiona mtu atakaye, akiona mtu apendaye,
When he sees whoever wants, when they see one who loves,
anakuwa pamoja na yeye, anakuwa pamoja na yeye, anakuwa pamoja na yeye.
then he is together with you. He is together with such a person. And he is together with such a person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anakuwa pamoja na yeye.
He is together with such a person.
Nimeukumbuka yale maisha niliyokuwa nayo kwa baba, maisha niliyokuwa nayo kwa mama.
I remember the life that I had with my father, the life that I had with my mother.
Mimi nilichukia baba sana na nikachukia mama sana.
I really hated my father and hated my mother.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikujua ni maneno yanaweza kuja kuniletea tabu.
I did know their words that can bring troubles to me.
Nikakataa baba yangu, kaomba ningekuwa nimezaliwa na baba zangu wadogo wale,
I refused my dad and I prayed. I wished I could have been born by my uncles because my uncles are diligent.
maana baba zangu wadogo wana bidii, wana kila kitu.
They have everything.
Baba ndiye mkubwa, naona hana uwezo.
My father is the eldest, but he has no ability.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa simkandai kwenda kumwambia huyo,
So I don't go and tell him.
namkataa hapa moyoni.
I reject it and deny him in my heart.
Nikasema mimi nikuwa mkubwa nijue kupata shilingi hii,
And I said, when I grow up and I know how to get my own money,
mimi sitakubali maisha ya baba,
I'll not accept my father's life.
nitaiga mienendo ya hawa.
I will emulate my uncle's ways.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kweli nikaijaribu, hakuna mtu alijua mimi hii bidii nilionayo ni ya nini.
And truly, I really tried. And there's no one who knew it. All they had, the diligence I had,
Walianza kuona nimekuwa na mifugo tu,
they saw me having some cattle and livestock and having cattle.
nimekuwa na mifugo tu, na ni kijana mdogo, kijana mdogo, sijafika hata kwa kuoa,
And I was a very young boy, a very young boy. I wasn't even ready to marry.
lakini nilikuwa nashindana na baba yangu,
But I was competing with my father.
nilikuwa nashindana na baba yangu.
I was competing with my father.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwaka wa 79 mimi ni kijana mdogo, si mkubwa,
In the year 1979, I was still a very young boy.
nikaona nina mbuzi 38 na baba ana mbuzi 7.
I saw I had 38 goats. And my father had 7 goats.
Nani mzee hapo?
And who is the eldest now?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye mzee ni nani hapo?
So who is the older one here?
Mimi na 39, yeye baba ana 7.
I have 39 goats, he's got 7 goats.
Sasa mzee ni nani hapo?
So who is the old one here?
Hawakujua nafanya hivyo kwa nini.
They didn't know that, why I was doing that.
Ndio ikaja ile njaa sasa,
So the hunger now came in.
ikazipitia hizo, zikawa chakula, zikawa chakula zote.
And then and it was now food. All of them.
Na mimi sikujua zimekuja hivyo kwa nini.
And I didn't know why it was coming to be that way.
Ni adhabu, maana nimemdharau baba yangu, tena nimemkataa.
It was a punishment. Because I've despised my father and I have denied him.
Sasa nashindana naye ili ajue mimi na akili kuliko yeye.
And I'm now competing with him so that he knows I have more understanding than he does.
Zile mbuzi zikaja ikapita na ile njaa ya mwezi mwaka wa 79, 80.
So the famine in 1979 made all the goats die.
Nikaona umaskini mkubwa sana.
And I saw a lot of poverty.
Na mimi kwa vile nilikuwa ni kijana, hata sikuwa na mzigo.
And because I was a young boy, I didn't have a burden for that.
Nimeona na mbuzi nyingi tu
I saw I just had a lot of goats.
na sina tatizo lolote, sina madai yoyote kwamba nataka ninunue hiki au nataka ninunue hiki.
And I have no problem. I don't have any debts. It doesn't mean I have something or I have to buy this.
Mimi nimeona nishamshinda baba tu.
But I know that I have already defeated my father.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe hilo neno ni baya hilo.
So that word is very bad.
Nimemchukia huyo baba na nikamkataa,
I have hated my father and I have rejected him.
na hakuna mtu alijua.
And there's no one who knew it.
Chote nilichokuwa nakifanya nilikuwa najua mwenyewe.
Everything that I was doing, I knew it myself.
Hata hivyo mbuzi hizo zote zilienda,
For all those goats to die, I didn't know the reason why.
sikujua sababu yake nini, sikujua maana yake nini, mpaka nilipokuja kuokoka miaka 83
I didn't know the meaning of that. It's until I was saved in 1983.
ndio nikaja nikaanza kujua kwa mafundisho vile wahubiri wanafundisha.
That's when I knew through the teachings of the preachers here.
Nikaona sasa ufunuo umekuja mwingi
So I saw a lot of revelation, despising my parents.
wa kudharau hawa wazazi. Nikaona nimefanya dhambi nyingi hata kuliko watu wengine.
I knew I had done a lot of sins than any other person.
Nikashika kazi ya kutembea na karatasi
Now I started walking with a piece of paper and a pen.
na kalamu. Kila nikifunuliwa neno nimeliandika.
Every time I have a revelation, I have already written it down.
Kila nikifunuliwa neno nimeliandika.
Every time I have a revelation, I write it down.
Kila nikifunuliwa neno nimeliandika.
Every time I have a revelation, I write it down.
Alafu nafuta nafasi niende kwa mhubiri, nikafungua ile karatasi, namsomea sasa muktasari wa habari.
Then I look for my own time. I go to the preacher. I open up the paper. Then I read all the confession I got.
Hapa nilifanya hivi, hapa nilifanya hivi, hapa nilifanya hivi, hapa.
I did this. I did that. I did this.
Maana yanakuja sasa yenyewe, yanakuja yenyewe.
Because they're now coming. They're just coming.
Vile nimeanza kujua kumbe kuna kitu kinatesa watu.
The way I have now known, if there's something persecuting people,
Sasa hizo dhambi hata si lazima uwe kanisani umekaa hapa, hata uko shambani, hata uko barabarani, hata uko baharini, unafunuliwa huko.
so the sins is not just because you're seated in church, you're even in the farm, or wherever you are on the road, or you are in the sea, there is a revelation that comes to you, provided you've known.
Bora umejua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bora umejua.
Provided you have known.
Nikawa natembea na karatasi kwa mfuko na kalamu,
So I was walking with a piece of paper in my pocket and a pen,
maana sizitaki tena.
because I do not want them anymore.
Kumbe zilikuwa zinanikosesha namna hii,
So they were misguiding me.
nikazichukia, nikawa sizitaki tena.
So I hated them. I did not want them anymore.
Kwa hivyo nikatembea na karatasi popote itakapofunuliwa nimeandika, popote itakapofunuliwa nimeandika, maana sizitaki tena.
So I walked with a piece of paper. Wherever I have a revelation, I write it down. When I have a revelation, I write it down. Because I do not want them anymore.
Zilikuwa zinanitawala, maana sisijui.
They were leading me because I did not know.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikazichukia sana, hata kuliko vile nilichukia baba yangu.
So I hated them more than the way I hated my father.
Nikazichukia muno hizo dhambi kuliko vile nilivyomchukia baba yangu, maana kumbe zimeniletea umasikini mkubwa.
I hated them so much, even more than I hated my father, because they have brought a lot of poverty in me, and I hated them.
Nikazichukia sana, nikazichukia sana.
I hated them.
Naona zikafutwa futwa, zikafutwa futwa, zikafutwa futwa,
So they were bloated and bloated,
zikawekwa mbali na mimi.
and they were put far away from me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zikawekwa mbali na mimi,
They were made to be far away from me because I hated them more than the way I hated my father.
maana nilizichukia nami hata kuliko vile nilivyomchukia yule baba yangu. Nilimchukia sana, na yeye hakuwa na vita na sisi, alituchukua akatulea.
I hated him. And him, he had no fight with us. He brought us up
Maana baba aliyetuzaa alikufa,
because our father passed on,
na yeye hakutuchukua kama watoto wa ndugu yake, akakaa na sisi kama watoto wake mwenyewe.
and he didn't take us as the kids of his brother, so we stayed like Their own son.
Hakutufanyia hitilafu yoyote.
He didn't do anything that was evil to us.
Lakini kazi ya shetani hii sasa.
But this was the work of the devil.
Anasema sasa baba yenu, yeye ndiye alikuwa mwana mkubwa.
He says, now your father, he was the one who was the eldest.
Imekuwaje amekuja kushindwa na hawa wadogo?
How comes he's been overcome with the youngest?
Mbona hawa wadogo wamemshinda?
How comes the youngest are now defeating him?
Alikuwa wapi?
Where was he?
Na yeye hakuwa mlevi, hakuwa mvuta sigara,
And he wasn't a drunkard. He wasn't smoking cigarette.
alikuwa kila tumbaku tu, ile ya unga ile, lakini sigara hapana, ile mitikavu hapana, ile pombe hapana.
He was just taking the tobacco. That's the powder one. But he wasn't smoking and cigarette or the herbs or the wine.
Alishindwa na nini?
So what overcame him?
Nasikia mtu ananiuliza huko ndani,
So I feel someone is asking me inside of me.
hiyo akili yake usikubali kabisa, usikubali kabisa.
So don't accept it. Don't accept it.
Haya, mimi naona nasumbuka, na hata pamoja na hivyo vitu vile vyote nilivyokuwa navyo vilipoenda, sikujua ni sababu ni nini.
So I see I'm suffering. And together with all that, everything else that I had, once they went, I didn't know the reason why.
Sikujua sababu ni nini mpaka nilipokuja kuokoka kanisa hii, nikaja nikaokoka.
I never knew the reason. It's until I was saved in this church. I was saved right here.
Ndio yale mafundisho sasa yakanifungua macho, yakanifungua macho, nikasikitika sana, nikaona mimi nimefanya dhambi nyingi
That's when those teachings, they opened my eyes. They opened my eyes. I was really sorrowful. And I saw that I have done a lot of sin, more than the way people have done it.
hata kuliko vile watu wamefanya. Nikiona watu nasema wana heri hao,
When I see people, I see they're blessed.
nikiona waongofu nasema wana heri hao.
When I see those who are saved, I say they're blessed.
Alafu mule kanisani mimi niliokoka na nikamaliza mwaka mzima,
And in church, I was saved. And I stayed for a whole year.
hakukuingia mshirika mpya hapo.
And there was no new follower who came in.
Kwa hivyo kila nikiingia najiona kitinda mimba, kila nikiingia najiona kitinda mimba.
So every time I came in, I see I'm the last born. Every time I come, I see I'm the last born.
Wafunza wameshiba.
People have learned and they have understood.
Sasa nafanya bidii nami kuwafuata hawa, maana nasema hawa wamefundishwa vya kutosha, niliyechelewa ni mimi.
So I'm diligent to follow these people. Because I say these people, they have been taught enough. So I'm the one who is late.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimefundishwa vya kutosha, niliyechelewa ni mimi.
They have been taught and it's enough. So I'm the one who is late.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katembea na karatasi hapa,
I'm walking with a piece of paper.
kila nikifunuliwa dhambi naiandika,
When I'm revealed any sin, I write it.
kila nikifunuliwa dhambi naiandika, kila nikifunuliwa dhambi naiandika.
Every time I'm revealed of a sin, I write it. When I see a sin, I write it.
Naenda kwa mhubiri na maneno karibu 10 na kitu.
I go to the preacher when I have like 10 plus words.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kujua zile dhambi, nikajua hata si lazima umekaa kanisani.
After knowing all the sins, I learned it's not a must that you should be seated in church. That's not it.
Uko shambani, uko baharini, uko wapi, unaweza kufunuliwa hapo hapo.
You're in the farm, you're in the river or the sea, wherever you are, any revelation can come to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nikashukuru sana, nikasema ijapokuwa nimechelewa, lakini labda hiyo dhambi ijifiche sana.
So I was thankful. I said, even though I'm late, but maybe that sin really covers itself.
Lakini Mungu akaifunua, hiyo imekufa.
But if God reveals it, then it's all gone.
Mungu akaifunua, hiyo imekufa.
If God reveals it, it's dead.
Maana nimezichukia hizo nazo hata kuliko vile nilivyomchukia baba yangu,
Because I've hated that more than the way I hated my father.
kuliko vile nilivyomkataa baba yangu,
More than the way I denied my father.
nikazikataa kabisa.
I denied them.
Ndio ilikuwa natembea na karatasi, yaani sitaki kuziona tena, sitaki kuziona tena.
That's why I was walking with a piece of paper. Because I don't want to see them anymore. I do not want to see them.
Kama hizi zinazuia usiende mahali Mungu yuko, basi kuna adui mkubwa kama huyu.
If they are stopping me not to go where God is, then there's a very big enemy as this.
Huyu si adui mkubwa sana huyu.
Now this is a very great enemy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni adui mkubwa sana.
This is a very great enemy.
Nikazichukia
So I hated them
kuliko hata vile nilivyomchukia baba yangu.
more than the way I hated my father.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaanza kumfanya kuwa rafiki yangu, nikaanza kumfanya kuwa rafiki yangu, kisha yeye naye akaokoka.
I now made him to be my friend, and I was friendly with him, and then he was also saved.
Nikaja nikamshuhudia,
I came and testified to him,
wakaingia kanisani,
and then they came to church.
na alikuwa amekazwa hapo nyumbani kabisa.
And he had been offended back home.
Akaambiwa usimfuate huyo, huyo tulikuwa kanisa moja na yeye,
He was told, don't follow him. We were in the same church with him.
na sasa hivi amejuzi anaokoka, anakuambia uende huko kanisani kwako.
But he's now being saved, and he tells you to go to his church.
Yeye ana maandiko gani ya kutupita sisi,
Which gospel does he have that is more than us?
ambaye alituacha kanisani miaka 7,
That he left us in church for 7 good years
akakaa huko nje miaka mingi yenyewe huko, ndio ameokoka juzi.
and stayed out for so many years. And he's just been saved the other day, and he tells you to go to the church that he's going to.
Sasa anakuambia uende huko kanisani kwako. Mungu ni mmoja, hata ukaenda Bomani, hata ukaenda Malindi, hata ukaenda wapi, Mungu ni mmoja.
God is the same. God is the same even though you go to Malindi or Bomani or anywhere you go to, God is just one.
Au ukaenda huko ukakosa kupona huko, utaanza kurudi na aibu tena huko.
So if you go and you're not healed, you'll also come ashamed.
Mwache yeye, akija kama anataka kuombea na kuombee tu, lakini usimfuate huko kanisani.
Just leave him. If he wants you to pray for him, now pray. But don't follow him in church.
Basi nikaja, kumbe ametiwa msumari bwana.
So I came. So he has been
Nikamwambia twendeni kanisani.
So he was told to go to church.
Akasema kaleteni mhubiri hapa.
He said, bring the preacher to me.
Kumbe ni injili amehubiriwa na ndugu zangu.
So it's a word that he has been given by my brothers.
Nikaenda nikamngoja marehemu mzee Wilson Jerumani
I waited for the late Jerumani up to around 5 p.m.
mpaka saa 11, kamchukua mpaka baharini huko tangu saa 12.
I took him to the sea from 6 p.m.
Jerumani ni mwerevu wa kushuhudia,
And Jerumani was very good at testifying.
alishuhudia mpaka saa 3 ya usiku.
He testified up to 9 p.m. at night.
Kila akisimama baba yuko kando, kila akisimama baba yuko kando.
Every time he stands, the father is beside him. Every time he ministers, the father is beside.
Maana lengo ni amuombee
It's for him to pray for him,
aje kanisani, na hapo ndo alitahadharishwa hapo.
for him to come to church. And that's when he was told to be very careful.
Nikamwambia pastor, hebu kidogo.
I told Pastor, just a minute.
Nikamuuliza baba na mama, kati ya nyinyi na huyu mgonjwa ni nani?
I asked my father and my mother, between you people and him, who is the sick one?
Wakasema ni sisi.
And they said, we are the one.
Amewaitisha pesa huyu ili awaombee?
Has he asked for money so that he prays for you?
Wakasema hapana.
And they said, no.
Sasa kinachowazuia msiombewe ni nini na nyinyi ndinyi wagonjwa?
So what stops you from being prayed for and you're the ones who are sick?
Yeye baba akasema, sasa tuliambiwa tunaweza kuombewa, alafu tuende huko kanisani, alafu tukose kupona, alafu tuanze tena na aibu kurudi polepole huku.
And my father said, we were told that we can be prayed for, then we go to church, then we are not healed, then we go back home ashamed.
Anambia hilo tu.
I told them, just that, yes.
Sasa nyinyi mko nyumbani kwenu,
So you are now at home.
shida nini hapo?
Now what's the problem?
Simameni awaombee, kisha mfanye vile alivyoagiza kwamba Jumanne mwende asubuhi.
You stand so that he prays. Then do what he tells you that you should go.
Kama nyinyi hamkuona uzima, msimfuate.
If you didn't see any life, then don't follow him.
Haya basi, wakasimama saa 3 ya usiku.
Okay, that's it. So they stood. At 9 p.m.,
Baba akaombewa, mama akaombewa, na mama alikuwa ana ugonjwa kutoka usaha wa pua
my father was prayed for. My mother was prayed for. And my mother used to have pus coming out of her nose for 20 years.
miaka 20, ana kamasi.
She doesn't have any mucus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ameenda kwa Waislamu huko, akaenda kwa waganga wa kila aina, ugonjwa hautaki kuondoka.
She has gone to all kind of traditional medicine men, but the sickness was still there.
Na baba alikuwa akilala, kuna mashetani yanakuja yanamfinyilia kabisa.
And my father used to sleep. There's some devils that come to him and strangle him.
Sasa anapiga kelele na mama hasikii na yuko hapo.
So he shouts, and my mother can't hear, she's just beside him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba amekonda, maana kuna mashetani anakuja kumtesa.
My father was so lean because there's some devils who come to persecute him, and we did not know that.
Sisi hatukuwa tunajua hiyo, tuliyajua baada ya kuokoka.
We knew after he was saved, and he testified.
Akashuhudia mwenyewe sasa. Basi siku hiyo walikubali wakaombewa na Jerumani.
So on that day, they accepted and were prayed for by Jerumani.
Yeye Jerumani Mungu alikuwa akimtumia kwa mambo ya ushuhuda.
And God was really using Jerumani in testifying.
Walilala usingizi bila kuamka mpaka asubuhi.
They slept soundly till morning.
Hakuna mtu aliamka.
There's no one who woke up.
Mama akaamuka asubuhi, hii pua imekauka hii, mpaka anasikia kuumia.
My mother woke up in the morning and the nose was dry until she felt some pain.
Hakuna maji maji ya usaha wala kamasi wala chochote kile, imekauka, anasikia kuumia.
There was no pus or any mucus or anything else. It was dry. She was just feeling some pain.
Na ni Jumatatu asubuhi.
And it was on Monday morning.
Baba naye akasema, hata nimeshangaa, hata kandoto kadogo namna hii
And my father said, I was so surprised. Even a little child, I did not even see.
sikukaona. Wewe umeota? Basi sisi heri twende kale hivi Jumatatu.
So let's now go to on Monday.
Wakaniambia, nikaambia endeni Jumanne asubuhi kama alivyosema yeye.
And they told me, I told them, no, you go on Tuesday morning as he told you.
Basi wakaenda.
So they went.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakamraukia, wakagonga mlango.
They went very early in the morning and knocked.
Akasema ni wageni wangu hawa.
And they said that you are my visitors. Yes, we are.
Mama akataka kumuonyesha, maana hakuna kitu tena.
So my mother showed her her nose and there was nothing.
Akasema siliwaambia mimi.
And he told me, I told you.
Basi Jerumani alianza kale saa hiyo, alifunga mlango na akaenda kanisani.
So Jerumani closed the door and went to church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama alipona ule ugonjwa, baba alipona ule ugonjwa, mpaka akashangaa tena.
My mother was healed of that disease. My father was healed of the disease. And they were surprised.
Wakaenda kanisani, wakawa ndugu zangu wako hapo.
They went to church when my brothers were still there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo maneno haya ninyi mnaofundishwa hapa kanisani,
Therefore, these words, you who are being taught in church,
na sasa mmekaa na haya mafundisho,
and you've stayed with these teachings, and you are now mature people, you now want to marry,
Hata mmekuwa watu wazima, mmefika mahali pa kuoana, chochote kitakachokuwa kinakuja kwenu cha kuwaletea matatizo, kuweni karibu na wahubiri, msiwe na maneno mengi.
whatever will be coming to you that brings problems, you should be near the preachers. Don't have so many words.
Kuweni karibu na wahubiri kwa kuwaambia kweli, msiwaambie uongo.
You should be near the preachers and telling them the truth. And don't lie to them.
Semeni kweli iliyo ndani ya mioyo yenu, maana kinachofungua mtu ni ile kweli yake,
Tell the truth that is in your heart. Because what sets one free is your truth,
si uongo wake.
not your lies.
Kweli yake ndio inamfungua mtu.
It's the truth that sets one free.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile kweli yake ndiyo itakayomfungua mtu.
Your truth is whatever sets one free.
Chochote ambacho kinakuja kuwaletea vita, kuwaletea uharibifu, simameni katika kweli.
Whatever comes to you to bring fights, to bring distractions, you should be firm in the truth.
Ukienda kwa mhubiri, enda ukanene kweli.
When you go to the preacher, go and speak the truth.
Ukienda kwa mhubiri, enda ukanene kweli, usiende kunena uongo.
When you go to the preacher, go and speak the truth. Don't go and speak lies.
Kaseme kweli, na utaona Mungu anakufungua, unakaa vizuri.
Just say the truth. And you'll see God coming to you. And you'll be well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome kitabu cha Waefeso mlango wa 5 25 mpaka 28.
Read for us Ephesians chapter 5, 25.
Waefeso 5
Ephesians chapter 5,
25.
25.
Tusome hapo mahali.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Arudi juu, soma hapo hapo 5:22 mpaka 24.
Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo nao wake wawatii waume zao katika kila jambo.
Wives, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and he is the savior of the body. Therefore, as the church is subject unto Christ, so let the wives be to their own husbands in everything. Husbands, love your wives even as Christ also loved the church and gave himself for it, that he might sanctify and cleanse it with the washing of the water by the word.
Unaona sasa kazi hizi mbili zimegawanywa.
You see, all these works have been separated.
Wanawake walipewa kusikia,
The wives, they were given to be submissive.
wanaume wakaagizwa kupenda na kujitoa.
And the husbands, they were commanded to love and to give themselves.
Huyo mume amepewa kupenda na kujitoa kwa mkewe.
The husband has been taught to love and give himself to the wife.
Mke naye amepewa kutii kwa kila jambo.
And the wife himself has been given to be submissive in any matter.
Sasa kila mtu akiwa ana mzigo
So if everyone has the burden with the command,
na lile agizo lake lile, hiyo nyumba inakuwa na amani,
then this house has peace.
maana kila mtu ananena yaliyo yake.
Because everyone speaks whatever they ought to speak.
Sasa Mungu anawafanya hawa watu wapatane tena kwa hiari, wawe na amani tena kwa hiari, anawapatanisha kwa hiari.
So God will make these people to live willingly, to have peace willingly. And he makes you to come to peace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anawapatanisha tena kwa hiari.
He makes you to come to an agreement willingly.
Haleluya.
Hallelujah.
Mulisimamie hili neno,
You should keep this word and guard this word, to listen in every matter and loving and giving yourself,
mulisimamie kusikia katika kila jambo na kupenda na kujitoa, maana ni Mungu aliyeagiza hili neno, kupenda na kujitoa.
because it's God who commanded it, to love and giving yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kupenda tena na kujitoa,
To love and giving yourself.
ndio Mungu anavyotaka hivyo.
That's what God wants.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndivyo Mungu anavyotaka.
That's what God wants.
Ndivyo Mungu anavyotaka.
That is what God wants.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu asimamie maagizo yake.
Everyone should be guarding the command.
Kila mtu asimamie maagizo yake.
Everyone should be firm with the command.
Usiende kila mtu akawa bwana,
Everyone should not be a master.
kila mtu akawa bwana kwa mwenzake.
Everyone is a master to the other.
Hilo halitaleta amani kwa maisha yenu, halitaleta amani kwa maisha yenu, halitaleta amani kwa maisha yenu.
That will not bring peace in your lives. It will not bring peace in your lives. It will not bring peace in your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Halitaleta amani kwa maisha yenu.
It will not bring peace into your life.
Lakini ukisimamia lile ambalo Mungu
But once you're guarding whatever God has given you, what concerns you, if you're firm and keep it, and keep that, and keep that, then you'll see God is together with you all the days of your life.
amekupa, ambalo linakuhusu wewe mwenyewe, ukalisimamia hilo, ukalisimamia hilo, ukalisimamia hilo, basi utaona Mungu anakuwa pamoja nawe siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku zote za maisha yako anakuwa pamoja na wewe, anakuwa pamoja na wewe, maana anaona unashika yale maagizo yake,
All the days of your life. He is together with you. He is together with you. Because he sees you are upholding his commands.
uko tayari, hulazimiki.
You are ready and you're not being forced to.
Uko tayari, hulazimiki kushika maagizo ya Mungu.
You are ready and you're not forced to. To uphold the commands of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuyashika maagizo ya Mungu, uko tayari, hulazimiki.
To uphold the commands of God. You are ready. You're not being forced.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hulazimiki.
You're never forced to.
Maana shida iliyoko hapo ni mwanamke, wewe ukamdharau, na Mungu alisema hichi ni chombo kinyonge, ni chombo kidhaifu,
Because the problem that is there, it's the woman. If you despise her, and God said, this is a weaker vessel. It's a very weaker vessel.
ukae naye kwa heshima,
You should honor her,
ukae naye kwa akili
and you stay here with knowledge and honoring the wife as a weaker vessel, as heirs together with the promise of life, lest your prayers are hindered.
na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa ahadi ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe, kusizuiliwe.
Are hindered.
Ili neno kudharau mwanamke kunasababisha maombi yenu
This word, despising the woman, will bring your prayers
kuzuiliwa na Mungu.
to be hindered by God.
Hayaendi popote, yanazuiliwa na Mungu, hayaendi popote,
They'll not go anywhere. They are stopped by God and they don't go anywhere because you are opposite with whatever God wants.
maana mko kinyume na vile Mungu anavyotaka, mko kinyume na vile Mungu anavyotaka.
You are opposite with whatever God wants.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nashukuru kwa sababu maharusi yamerudi kwa wingi sana.
And I thank God because we have so many weddings right now.
Mimi ndimi nakaa na hao watu,
I am the one who stays with these people
hao nao wao wanakuolewa.
and the ones that we have today.
Maharusi yamerudi kwa wingi sana.
And we have so many weddings right now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maharusi yamerudi kwa wingi sana,
There are so many weddings right now.
na mimi nataka yaendelee na kuzidi.
And I want them to be even more.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaendelee na kuzidi.
Let them be more.
Hebu tusomee Mathayo, tusomee Mathayo
Read for us Matthew. Read for us Matthew
mlango wa 19,
chapter 19,
tusomee 5 mpaka 6.
verse 5 through 6.
5 mpaka 6.
You know this wedding?
Harusi
A wedding.
ni maonyo wanakuja kufuata hapa kanisani,
It's the warnings that they come to follow in church.
lakini kuna shughuli ambayo ni ya muhimu zaidi, inangoja iko huko mbele huko,
But there is a ceremony that is very important, that is awaiting ahead.
inataka kupewa nafasi ile
It needs to have enough time
ili itumike vile inavyotakikana.
so that it's done accordingly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa wanakuja kuchukua maonyo yakawasaidie ile chochote kitakachotokea ajue niliambiwa nini.
So they come and take warnings here so that it helps them, so that whatever will happen, they know whatever they were told.
Chochote kinachotokea ajue niliambiwa nini.
Whatever happens, they know whatever they were told.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
19 5 mpaka 6.
Chapter 19, verse 5 through 6.
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
And said, for this cause shall a man leave father and mother, and shall cleave to his wife, and they twain shall be one flesh. Wherefore they are no more twain, but one flesh. What therefore God has joined together, let no man put asunder.
Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
He said, for this reason, one shall leave the father and the mother and cleave to his wife, and their twain shall be one flesh, and they are no more twain, but one flesh.
Basi mwanadamu aliunganishwa na Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Therefore, whatever God has joined, let not man put asunder.
Usije ukawa wewe kazi yako ni kutenda dhambi tu kwa maharusi.
So if your work is to sin to the newlyweds,
Ukiona msichana amechumbiwa, mvulana amechumbia,
if you see a girl has been engaged or a man has engaged, you are ready to bring some discord.
uko tayari kutaka kutia fitina. Ni vile umeshachumbia na sikujua, hakuna neno kwa sababu ulishachumbia.
You have already engaged and I didn't know, but there's no problem.
Kama sijachumbia, ningekuonyesha mahali kwanza, ndio ukaenda kule ulikoenda.
But I've not yet engaged. Then I could have shown you another place so that you could have gone wherever you went to.
Si unaona ametia tofauti huyu?
You see, now they've brought a difference.
Ni kuonyesha huyu msichana aliyemchumbia ni kama si sawa alikuwa achumbiwe na huyu.
It shows that the girl that they engaged is that it's not right for him to have done so.
Ametia kasoro.
So he has brought some discord in between and has put something in between.
Ametia kasoro. Unafanya kazi mbaya.
So you're doing a very bad thing.
Utakuja kuingia vita kwa hiyo nyumba yako hii.
So fights will come to your home one day.
Utakuja kuingia vita.
Some fights will come to you and you will not know.
Na hutajua. Utaona watu wanagombana tu.
You'll see people are just arguing and people are having wrangles, and it's because you're being shown by God whatever you wanted to do.
Watu wanafarakana tu. Kumbe unaonyesha na Mungu ile anataka kuwatenganisha watu, wanaunganishwa na Mungu, wewe unawatenganisha.
You are separating people, and those who have been united by God, you want to separate them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wanaunganishwa na Mungu, wewe unawatenganisha.
Those are being united by God, you are separating them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, twende huko chini mama.
Okay, now let's go.
Twende huko chini.
Dada yetu leo, Mungu amekutukuza. Dada yetu leo, Mungu
Naomba msimame nyinyi na hawa.
I ask you to stand, the four of you.
Mlete polepole hapa.
Bring her closer here.
Mlete polepole hapa aketi. Wao walikuwa kwao
They were back home
kwa baba na mama,
to the father and mother.
wakala,
They ate, they drank,
wakanywa, wakapewa ruhusa.
and they were given the permission.
Ruhusa hiyo hatuiombi hapa tena.
We are not asking for the permission right here.
Kupewa juzi,
They were already given the other day to go and marry one another.
waende wakaoane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana wamekuja.
That's why they have come.
Sisi hatujui kama msichana alikubali kwa hiari au alifanya kulazimika.
We don't know if the girl accepted willingly or she was forced to.
Ndio tunataka
And now we want to see
tuone kwa mkono wake.
through her signature.
Tuone kwa mkono wake.
We see through her signature.
Jilinde na kila vikwazo vitakavyovuruga ndoa yenu.
Simama.
Maisha ni ya kukosi vikwazo, kutii neno la Mungu ni bora. Maisha ni ya kukosi vikwazo, kutii neno la Mungu ni bora.
Angalia jina lako hapa. Ndio hili hapa. Weka.
Tena vivyo hivyo, dada uwe macho sana.
Weka saini hiyo.
Tena vivyo hivyo, dada uwe macho sana. Kutii na kuyaheshimu maongozi ya mumeo, dada, kutii na kuyaheshimu maongozi ya mumeo, dada. Maisha ni ya kukosi vikwazo, kutii neno la Mungu ni bora. Maisha ni ya kukosi
Haya, vigelegele.
Okay, let's ululate.
Haya, mpeleke huko.
Dada yetu leo, Mungu amekutukuza.
Vikwazo, kutii neno la Mungu ni bora, maishani hakukosi vikwazo.
Haya, vigelegele.
Okay, let's ululate.
Mwambie akae.
Tena vivyo hivyo, dada uwe macho sana. Tena vivyo hivyo, dada uwe macho sana. Kutii na kuyaheshimu maongozi ya mumeo, e dada, kutii na kuyaheshimu maongozi ya mumeo, e dada, maishani hakukosi vikwazo. Kutii neno la Mungu ni bora, maishani
Haya, vigelegele.
Okay, let's ululate.
Kelele zipigwe, shetani ameshindwa.
Shangwe leo, shangwe leo, shangwe leo, shetani ameshindwa.
Kelele zipigwe, shetani ameshindwa.
Shangwe leo, shangwe leo, shangwe leo, shetani ameshindwa.
Ameshindwa leo. Kuruka turuke, shetani ameshindwa.
Shangwe leo, shangwe leo, shangwe leo, shetani ameshindwa.
Kucheza tucheze, shetani yuko chini.
Shangwe leo,
Ameshindwa, ameshindwa kabisa.
Haya, vigelegele.
Let's ululate.
Magita yapigwe,
Manake mashahidi
Because the witnesses,
walisema wamekuwako,
they said that.
kwa hivyo hii ni kitu iko halali.
So this thing is legal.
Mhubiri, msomaji utusomee kitabu cha Mwanzo.
Read for us Genesis.
Kitabu cha Mwanzo utusomee
Genesis chapter
Mwanzo 1
1,
27 mpaka 28.
verse 27 and 28.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
So God created man in his own image. In the image of God created he him. Male and female created he them. And God blessed them, and God said unto them, Be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth.
Andiko haya
This word,
yaliandikwa na Mungu.
these scriptures were written by God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuthibitisha mwanadamu ni mfano wa Mungu, si kama vile vitu vingine vilivyoumbwa.
To establish man, he is an image of God, not whatever is in the earth.
Aliumba kila kitu, lakini siku ya sita akamuumba mtu kwa mfano wake
He created everything, but on the sixth day, he created man in his own image and in his own likeness, and created man and woman, created he them.
na kwa sura yake, akaumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba. Mungu akawabarikia.
God blessed them, and God told them, Be fruitful and multiply, and replenish the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing, and every living thing that moveth upon the earth.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, tawaleni samaki wa baharini na ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani na kila chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Maana yule mwanadamu aliumbwa siku ya sita, maana yeye ni mfano wa Mungu na sura ya Mungu,
So as man was created on the sixth day, because he is the image of God and the likeness of God,
akaumbwa hapo mwisho.
he created them.
Alafu Mungu akambariki,
And God blessed him
akakuza jina lake, akamfanya kuwa mtawala.
to glorify his name and made him to dominate.
Kwa hivyo unapoenda kwako, usiende ukiwa na wasiwasi, sijui nitafanya nini, sijui vitakuwaje.
So as you go to your home, don't go worried, oh, what will I do? I don't know how it will be. No.
Enda ukiwa na amani ya kwamba Mungu yeye ndiye alikuweka, uende tena na amani, yeye atakubariki.
Going having peace, that is the one who put you. You should go peacefully. He will bless you.
Chochote mtakachokuwa mnataka kukifanya, yeye atakuwa pamoja nanyi.
Whatever you want to do, he will be together with you.
Chochote mtakachokuwa mnataka kukifanya, yeye atakuwa pamoja nanyi.
Whatever you want to do, he shall be together with you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. He will bless you.
Atawabariki, atawaongoza, na chochote ambacho mnataka
He will lead you. And whatever You want to do, He will fulfill it.
yeye atakifanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naomba sote tusimame, tusimame sote, maana tuko hapa ndani.
So ask you to all stand up. We all stand up because you're right here.
Lengo ni kuwa mashahidi ya hao wanaenda leo.
It's for us to be witnesses with those who are being solemnized today.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa wokovu wako mkuu. Asante kwa kuwatia nguvu watoto hawa, kuwabariki Bwana, kuwapa kutunza heshima hiyo, kuwapa kuheshimu kanisa, kuwapa kukuheshimu ewe Mungu wa mwanzilishi na wazazi wake Bwana. Ninakushukuru maana bidii hiyo isingekuwa wewe wasingeweza chochote Bwana. Yote waliyaweza hayo kwa sababu ya uwezo wako na nguvu zako Bwana, na imefika ile siku ya wao kutoka mbele ya mashahidi wengi. Bwana kawabariki, kawabariki Bwana, kawape uzao kwa wingi, ukawape Bwana kujaza nchi, ukawajalie Bwana kujaza nchi, wape uzao wa watoto wa kike na wa kiume, uwabariki Bwana, watoto wa kudumu uwabariki Bwana, watoto wenye afya, wenye nguvu. Baba, asante kwa kujalia watoto hao kuwa na baraka tele katika maisha yao. Nashukuru Mwokozi mwema kutenda, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Haya, njoo huku kijana, kuja huku pande hizi. Ngoja. Sawa, ngojeni kidogo. Hii karatasi ni yenu. Asante sana. Haya, haya, tumemaliza.
We are now done.
Mko huru sasa kwenda kwa sherehe.
You're now free to go to the ceremony.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amen.